Anasema mambo vipi hapo mjengoni?
Mm.
Ya, tuko salama kabisa. Hello guys. Anaitwa Agnes, huyu anatokea Kigamboni.
Mhm.
Anasema jamani, mapenzi yanachanganya sana.
Yep.
Sitaki kuingia kwenye mahusiano, bora niwe mpenzi mtazamaji.
Mm. Mm.
Ili nijue pa kuanzia. Kwamba bora awe mpenzi mtazamaji.
Utazame nini jamani?
Unataka kutazama nini?
Unatakiwa tu kuwa tu na yani unatakiwa kuwa mshiriki. Hautakiwi kuwa mpenzi mtazamaji.
Uwe anataka kutazama tu bwana.
Unatakiwa kuwa mshiriki ili mambo yaende.
Okay.
Yeah.
Trifon huyu anatokea Mwenge.
Mm.
Anasema watu wangu wa karibu wananiambia niko kwenye toxic relationship.
Okay.
Wanamaanisha nini?
Ah.
Toxic.
Toxic relationship mbona ni jambo zito sana. Wamekuja kuambia neno kubwa kama hilo.
Kwanza unajua toxic, yani ile alama ya toxic maana yake ni hatari, yani ni mbaya.
Ni hatari. Ehe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe hebu jaribu kujitafakari, kwa nini watu waseme uko kwenye toxic relationship?
Toxic, yeah.
Yani ni yale mahusiano ambayo sorry, ni yale mahusiano ambayo hayako sawa, yani kila kitu tu hakiko sawa.
Mm. Sumu ni nyingi kuliko uhai.
There's a lot of red flags.
Yep.
Na kama wewe Trifoni, I hope Trifoni ni wa kiume, si ndio?
Why? Mimi nahisi kama wa kike.
Unahisi kama wa kike?
Eh.
Okay, basi kama Trifoni ni wa kiume, tuseme mpenzi wake atakuwa ni mtu ambaye ni violent, si ndio?
Yeah.
Kama Trifoni ni wa kike, same inaenda upande wa pili.
Mm.
Toxic. Yani mtu hata akiwa amechanga, akiwa akivurugiwa tu kidogo, yeye ni anaharibu, si ndio?
Mhm.
There's a lot hapo hivyo.
Kabisa, lakini pia unakutana na mtu ambaye ana drain energy yako kila siku.
Yeah.
Anakuambia maneno mabaya, ana tabia mbaya, ana kauli chafu, anakufanyia vitu vibaya ambavyo watu wa nje wanaona kabisa kwamba you don't deserve that.
Anakuharibu yani. Yeah, anakutoa kwenye mfumo na ndo anapenda ni.
Mhm. Yeah.
Ana enjoy ukiumia.
Kabisa.
What type of relationship is even that? Anasema Amshadia, mimi na mpenzi na tunapendana sana.
Mhm.
Kiukweli na enjoy sana mahusiano yangu, nampenda hapo mjengoni. Anawapenda hapo mjengoni. Naipenda sauti yako Kakaneli. Asante. Unanifanya na blush.
Nelly is blushing.
Wewe utanifanya nilie.
Haki ya Mungu. Eh.
Anasema habari hapo mjengoni, mimi Julita kutoka Tegeta kwa ndevu.
Mm.
Yeah, nina mume wa mtu kaniahidi atanioa mpaka sasa mwaka na nusu.
Mhm.
Nifanye nini? Anaomba ushauri huyu.
Mume wa mtu
Mume wa mtu kaahidi ndoa hapa.
amekuahidi kukuoa, sasa hivi ni mwaka na nusu.
Bado yuko training.
Ndoa huwa inachukua muda gani, Dr. Nelly?
Sasa inategemeana, wengine kama mtu anania mapema sana.
Mm. Si ndio?
Kama mtu anania mapema sana, ila hizi story eti za mwaka na nusu afu mtu amekuahidi na ni mume wa mtu, kwa hiyo anajua kabisa hii sio halali, inatakiwa ihalalishwe, si ndio?
Mm. Alafu ni mume wa mtu. Mm. Mm. Yeah.
Kwa sasa mpaka sasa hivi mwaka na nusu na ukuta anapata huduma hizo.
Ndo hapo ninaposema nilitaka tu kukuuliza ili ajue pia na yeye anayesikiliza kwamba yeye ana try tu, anajaribu kukudanganya, kukupamba pamba ili uendelee kubaki na kuamini kwamba ana plani ya kukuoa. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi ni mwaka na nusu, mwambie mbona mpaka sasa hivi hatujaoana? Mbona hujaja kunioa?
Nini inaendelea?
Nini kinaendelea? Akupe direction ya maisha yako.
Hamnaga swali gumu kama una mpango gani na mimi.
Na mimi, yeah. Kwa hiyo unatakiwa umuulize hilo swali gumu analosema Dr. Nelly, una mpango gani na mimi? Usikie ana mpango gani na wewe, alafu wewe mwenyewe unachuja. Is it doable kwa upande wako?
Should I?
Ehe, kubaki hapa au niondoke? Yeah.
Yeah, anasema mimi naitwa Mary. Nipo Kinondoni, anaomba ushauri. Nina mpenzi tuna mwaka sasa.
Mm.
Nimeshindwa kumuelewa huyu mimi. Hataki nimpigie simu, ananiambia yupo bize.
Mm?
Mna mwaka sasa hivi hataki muongee na simu.
Haki ya Mungu. Ah. Love Cruises.
Uzuri leo tunaenda kuongelea maumivu ya kumpenda mtu ambaye hakupendi.
Hakupendi.
Na unaweza usiwe unajua, yani hujawahi ambiwa kwamba sikupendi, ila vitendo vinaonesha, si ndio?
Okay.
Vitendo ni sehemu mojawapo kubwa ya kuonesha kwamba mtu hakupendi, na mtu kama anakupenda lazima akujali, si ndio?
Nakupenda au sikupendi.
Cha kwanza kujali ni hisia zako. Sasa kama mtu hajali hisia zako ni aje ese?
Utasemaje huyo mtu anakupenda?
Utaki tuongee na simu mwaka sasa hivi. Nitakuwa hata najua nikisikia sauti yako kwamba huyu ni babe.
Labda ana matatizo ya kusikia.
Sasa kama ana matatizo ya kusikia anatakiwa asikie.
Atasikiaje sasa? Kwa kupitia hisia au?
Katika namna yoyote ile. Sasa unaweza kukuta kama hivyo simu hamuongei, si ndio?
Yeah.
Basi hata na kwenye kukutana mnakutana kimchongo mchongo.
Yaani hawa kama tu mwaka na simu hatakiwi kumpigia mtu yuko busy. Unadhani watakuwa wamekutana kweli?
Kwamba inaweza ikawa hata kuonana bado.
Yaani do you think is it possible wako wamekutana?
I say, hii ni mbaya. Lakini ni vizuri kujitafakari, na kitu ambacho naweza nikakwambia mwana Love Cruise, wewe unastahili kupendwa, si ndio?
Ndio.
Yaani katika namna yoyote ile unastahili kupendwa. Usikae sehemu ambayo unateseka, yani unalazimisha mapenzi mzee. Sawa, kulazimisha kupo, lakini when it's too much unajua. Kama hapa this is too much unajua, si ndio? Wewe mtu unamuonyesha mapenzi katika namna yoyote ile, lakini hana time. Know when to say no, know when to say I'm done. Nisome kama mwanaharakati, mapenzi bwana yaacheni. Mwanaharakati huyu kaja kutuambia tuache mapenzi. Usiache wewe. Isaac Molel anasema jamani, mimi nina mpenzi, tuna mahusiano muda mrefu sana, lakini naona kama yuko busy sana na mambo yake kuliko ya kwetu.
Mapenzi yenu.
Anatokea Tegeta Mkanada.
People are struggling.
Mwanamke ndo yuko busy sana. Yani mtu bana akiwa, usichoke bwana, keep shooting your shot guys, si ndio? Ila ikiwa too much, you know what to do.
Achia ngazi bibi mchuma unaondoka huo.
Yeah, you know what to do.
Yeah.
Yeah, swali ambalo nilikuwa nimeuliza hapa ni kitu ambacho sio swali actually, ni kitu ambacho tunachoongelea hapa ni maumivu ya kumpenda mtu asiyekupenda, si ndio? Nikaambia Love Cruises kwamba hebu tuambie wewe kwa upande wako kama uko kwenye mahusiano ambayo unaona kabisa hapa sielewi elewi, au ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo ulikuwa wewe ndio unayelazimisha sana kupenda hiyo mazingira, si ndio? Lakini mwenzako haoneshi juhudi aina yoyote ile. Tuambie kupitia namba 0695 65 0 0695 684 111.
Yeah. 06 684 111.
Ay, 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 ay. Hii niliyokula leo sili tena.
Umekula nini?
Sili tena. Na tunavyoongelea kwamba mapenzi ya staili hiyo yanauma, yanauma kweli, si ndio? Na kwa nini yanauma? Sababu unakuta wewe ndio unayejitahidi peke yako kuweka mambo sawa.
Ndio.
Uko kwenye mahusiano ambayo wewe ndio unaonesha care, wewe ndio unaonesha kujali tu amne, unaelewa?
Yeah.
Yani kila kitu lazima ufuatilie mwenyewe. Mwenzako hana muda na wewe, wewe ndio unayepambana muweze kuwa na muda wa pamoja. Mapenzi hakuna.
Muda pia hakuna.
Juhudi unazofanya hazionekani katika namna yoyote ile. Unampikia mtu chakula kizuri, lakini hawezi ona kama ni kizuri, anaona tu ni chakula.
Si ndio?
Yeah.
Mbona umepoa hivyo rafiki yangu?
Watu wanajitahidi kutafakari.
Unatafakari sana.
Yeah, yani ambavyo mapenzi yalivyo, hasa kwa pale ambapo mtu unajaribu kufanya kitu kizuri kwa mtu ambaye wewe unampenda, alafu yule mtu asione thamani ya kile unachokifanya.
Yeah.
Mara nyingi watu wanasema mtu anayependa ndo mtu ambaye anaenjoy kuliko mtu yoyote,
Kabisa.
kwa sababu wewe unaelewa kwamba mimi nakupenda wewe Nelly, naelewa kwamba nakupenda na vyote ninavyovifanya nafanya kwa ajili ya mapenzi.
Yeah.
Ila wewe ambaye umekubali kukaa kwenye maisha yangu hali ya kuwa ukiwa hunipendi, wewe ndo mtu ambaye unateseka cha kwanza, kwa sababu itakulazimu wewe kuigiza, itakulazimu wewe kukubali vitu ambavyo huvipendi, itakulazimu vitu vingi ili uweze kusurvive kwenye hayo maisha. Sasa ubaya unakuja pale, ni bora mtu ambaye anakupenda asiwe anajua kama wewe humpendi.
Okay. Bora uwe na
Yaani bora mtu ambaye wewe anakupenda asijue kama wewe humpendi, kwa sababu ataendelea kukupenda vile ambavyo anakupenda siku zote, ataendelea kufanya yale aliyokuwa anakufanyia na mengine yote. Lakini mtu akishajua kabisa kwamba niko kwenye sehemu ambayo nampenda Amney lakini Amney hanipendi, ni noma.
Yeah. Kwa hiyo bora uwe sehemu ambayo unampenda mtu lakini hakuoneshi kama hakupendi. Si ndio? Au sijaelewa hivyo?
Sijasema hivyo. Kitu ambacho mimi nimemaanisha ni kwamba yani maumivu ya kuto kupendwa na mtu ambaye unampenda ni makubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ninachokisema mimi ni kwamba mimi nikiwa nakupenda wewe alafu sijui kama wewe unanipenda, kwangu mimi haiwi na shida, kwa sababu mimi nakuwa nahisi wote tuko kwenye peji moja, si unanielewa?
Yeah. Tuko sawa. Yeah.
Lakini nikishajua tu kwamba nampenda Nelly lakini Nelly hanipendi, tayari kwangu linakuwa anguko kubwa sana.
Inakata kabisa ese.
Ndio hicho kitu ninachokisema hapa. Na ndio maana unakuta watu wengi sasa hivi yani asilimia kubwa ya watu wako kwenye mahusiano ambayo wala hawapendani, ila wanavumiliana.
Wanavumiliana.
Na ndio maana unakuta kuna mtu anasema mimi na mpenzi wangu tuna miaka 5 hatujawahi kugombana. Hakunaga mapenzi ya kweli watu ambao hawagombani.
Kweli.
Yani hakuna true love ambayo watu hawagombani. Yani kweli nyinyi wote mnapendana genuine, haiwezekani msiwe mnagombana.
Unajua mapenzi na haya ya mapenzi yana tofauti. Unaweza ukawa umekaa na mtu miaka mingi, miaka 5, sijui 10, hata mingapi hiyo.
Yeah.
Lakini ni namna ambavyo nyewe mnavyoishi pia ina define ambavyo mapenzi yenu yapo.
Yeah, yeah.
Mnaweza mkawa mnaishi kwa huo muda mrefu lakini hakuna ule ukaribu ambao unaonesha nyinyi wapenzi. Tofauti na ile mkitoka nje hivi mtafanya kulinda brand yenu ya mapenzi kwamba penzi letu ni hili limenyooka, ila mkirudi nyumbani mzee.
Nyewe wenyewe mnajua kisanga chenu.
Kuna hiyo moja nilikuwa naangalia tofauti, unakuta mapenzi ya watu waliozoeana, ile jamaa akirudi nyumbani amefungua mlango kaingia tu amepitiliza moja kwa moja kaenda kufanya mambo yake. Mwingine ile watu sasa ambao unakuta wanaweka effort kwenye mahusiano, kwenye mapenzi yao, labda hivi mume wake karudi nyumbani, baby anamkimbilia, anampokea, maneno mazuri, nini, kisses and hugs. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata kama moyo wako unakataa, ila kama unajua kweli huyu mtu unampenda, lazima uweke consistency ya kufanya hivyo vitu.
Yeah.
Unaona? Yani vitu vya kuonesha kwamba hapa mapenzi bado yako hai, kuliko mnazoeana to the point mko nyumba moja ila mnaweza kupishana bila hata kufanya,
Kusalimiana.
yani bila hata kufanya hata nikusukume tu hata huko hivyo. Si unajua zile za utani utani.
Alafu mtasemaje nyewe mnagombana?
Lakini eti mnapishana, mwenzako anakufanya tukio unaanza kuona nini na wewe. Au mnazoeana nini kitu cha kawaida nyie kukaa tu idle. No. You should connect.
Kabisa.
Yeah.
Ndio maana jana hapa mimi nilisema wanawake kazi yetu ni kuwasumbua wanaume wakiwa wametulia na kuwatuliza wakiwa wamesumbuka.
Okay, nakumbuka hiyo.
So yeah, watu wakaja kusema kwamba hakuna watu mahusiano, watu wanapendana. Kama mimi na mke wangu tuna miaka 5 sasa hivi hatugombani. I was like, okay.
Miaka 5 hamgombani.
Amgombana.
Mko kwenye mahusiano yapi? Yaani mna mapenzi yapi wewe na mke wako?
Wameamua kuchagua amani.
Sasa Nelly, kwenye kuchagua amani kuna mawili. Kuna mmoja kaamua aache mambo yaende. Unanielewa?
Yeah.
Kwamba arudi, asirudi, aseme, asiseme, sitafanya chochote, nitaendelea kuact kama hakuna kilichotokea.
Idle.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini kwa watu ambao wanapendana, wewe mwenyewe unajua mapenzi ambavyo yalivyo.
Kabisa.
Yaani hata sasa hivi ukiingia kwenye penzi jipya, kama kweli wote mliingia mna mapenzi, mnapendana, lazima yani mtakuwa tu mnapishana, kuna vitu ambavyo mtakuwa mnagombana. Watu wanachoamini ugomvi ni lazima huo ugomvi mkubwa mlipuke, huyu aseme maneno mabaya huku, huyu aseme maneno mabaya huku.
Yeah.
Hakuna. Lakini kuna ule ugomvi ambao nyinyi wawili mnajua kabisa, mimi Nelly amenikwaza, siongei naye. Nelly anajua kabisa nimekuja mke wangu nimemkwaza, kwa hiyo namna ya kuongea naye labda nimuombe msamaha. You get? Sio ugomvi wa kusema kwamba nyinyi mkae miaka 3 hamuongei, miaka 4, miaka 5, lakini kwenye mapenzi ya kweli kokote lazima kutakuwa na misunderstandings tu.
Amuongeleshana.
Na mara nyingi huwa ni wivu.
Yeah.
Hamna kitu kingine.
Wivu.
Yaani wivu ndo kitu ambacho kinawagombanisha watu sana, hasa watu wanaopendana.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe na mke wako mmekaa miaka 5 hamgombani, simu zako labda usiku zinaita na hakuulizi, unatakiwa ujiulize huko kwenye mahusiano yapi mmechagua hiyo amani ambayo anaisemea Dr. Nelly ili mmefunika kombe mwanaharamu apite, au mnaishi kwenye mapenzi ambayo nyinyi mnayataka.
Ya, na kuna wengine unakuta wanakaa labda kwenye hofu, anakuwa na wasiwasi labda nikiliongelea hili swala anaweza nikaharibu ya mahusiano yetu.
Yep.
Yeye ndo anayependa, yani anaogopa kuongea.
Anaogopa kupoteza.
Nimuulize huyu ni nani ili anijibu ovyo, tuachane.
Kabisa.
Bora tu nikae kimya niendelee kukaa naye. Sasa utakaa unavumilia mpaka lini mzee?
Ndo ukweli.
Unakuja kushtuka ishapita miaka 30, 25 kwa 20.
Hujawahi ku experience true love.
Ndio unakuja kusema now I'm experiencing. Hapo umekutana na kajeni, sijui katakuwa jeni alpha au jeni nini kwa kipindi hiko, si ndio?
Mungu wangu.
Sasa ndo yes, kumbe mapenzi ndio yako hivi. Ni uliamua tu kujifunga mahali hivi.
Yeah.
Hiyo amne imekaaje hiyo?
Nadhani hiyo ni kutokana na kama ulivyosema hofu. Unajua kwanza kwenye jamii ambazo tunalelewa, tunavokuwa, tunafundishwa uvumilivu, ustahimilivu, siri.
Yeah.
Wanaelewa eh?
Okay.
Kwa hiyo ni sawasawa na wanaume ambavyo wanaambiwa you are strong, you are a man. Hautakiwi kuwa dhaifu, hautakiwi kulia. Sasa wanawake mara nyingi huwa tunaambiwa unatakiwa kuvumilia. Wewe ni mwanamke, wewe ni mama, wewe ndo mlezi wa familia.
Kuvumilia. Yeah.
Kuna vitu vinaweza vikaja vikataka kukuangusha, unatakiwa kusimama strong, jambo ambalo tunasahau kwamba sisi ni binadamu,
Yeah.
na jambo ambalo tunasahau kuna kikomo cha uvumilivu kwa kila mtu.
Kabisa.
Jana katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, kuna dada ameolewa, lakini ilitumia dakika 3 yeye kuvunja hiyo ndoa.
Baada ya kuolewa
Yaani ameolewa sasa hivi, ndani ya dakika 3 ndoa imeisha.
alikuwa ameshasaini kila kitu.
Kila kitu, na ndoa iliisha.
Mbaya.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanaume wake alimtukana, alimuita mpumbavu mbele za watu.
Mbele za watu.
Yaani ametoka tu hivi akamwambia, wewe mbona kama mpumbavu? Akaona okay, siwezi kuvumilia dharau.
Hey, hey, hey. Mbona mapema?
Akarudi ndani. Hakim, naomba tuandike talaka, nimemaliza.
Mbona sasa mapema sana? Siku hiyo hiyo jamaa naye ameshaanza kumwaga.
Sijui unanielewa. Aha. Kwa hiyo kuna vitu, kuna signs ambazo huwa tunaziona kuanzia mwanzo kwenye mahusiano yetu na huwa tunazipuuza.
Ya, na zingine unaweza ukawa hujaziona pia, sababu mapenzi yanakuja katika njia tofauti ya mne.
Yep.
Ya, sio kila mtu, sio kila ambao ni mke na mume au ambao ni wapenzi official kwamba eti walikutana kwa njia ya mapenzi. Nini eti nilimuona Amne nikasema hii ndio peace, nikaanza kupambania ni no. Kuna wengine wamekutana kwenye mapambano, hustles nini, 1 2 3, kazi zikatukutanisha kati nini, tukajikuta
Tumeclick.
Kuna wengine tumekutana kwenye happy, mimi nimeenda zangu kula happy mahala huko hivyo, mziki mwingi sana, mkacheza nini, mkajikuta mmebond, maisha imeendelea, si ndio?
Yeah.
Sasa tofauti na ile ambayo umekuwa unafukuzia kitu kwa muda mrefu, unajua kabisa this is the woman I love, na ndo mwanamke ambaye naweza mpambania, na yule naye anaona effort ambayo unaiweka kwake. Kwa hiyo hata mkija mkiingia kwenye mahusiano, kuna namna fulani hivi mnakuwa mmeshaanza kuijenga tokea ule mwanzo mlivyokuwa mnaanza kuweka mazingira. Hizi za haraka haraka unaweza ukakuta mtu ana tabia ya ajabu, lakini unakuwa na uvumilivu
Ndio.
ambao ndo wengi na waumiza yale matarajio ya kwamba huyu mtu atabadilika au naweza hii tabia inavumilika.
Atabadilika.
Sasa unakuwa mko pamoja, lakini it's not about love anymore. It's about sisi tulikutana sehemu tukaamua ku have a relationship. Sasa
Hatuwezi kuivunja.
hii ship yetu hata tupambane nayo, maana huko nje ukisema utoke ni yale yale, acha nipambanie na hii ship nilionayo, si ndio?
Yote ni yale yale. Yeah.
Mnapambana, mnapambana, maisha yanaendelea, afu unakuja kushtuka baadaye sana kwamba hata love was never there. It was you just trying, mnajaribu kuweka vitu sawa ili maisha yaendelee, kwamba tumekuwa na familia, tumekuwa na watoto, vitu kama hivyo, kwa mnaishi tu. Sasa wewe ndio uangalie mzee, unatakaje? Mapenzi yanakuja katika njia tofauti. Ukishajikuta umejiingiza kwenye kitu, kwenye maamuzi yako yamekuingiza sehemu fulani, inatakiwa wanasema nini?
Yeah.
Take action of your words, si ndio? Umeshajiingiza, maneno yako yamekupeleka sehemu fulani, sasa natakiwa take action kwamba mimi nimesema ninamuoa Amne, haijalishi Amne ana hiki au hiki, inatakiwa nimpambanie sababu ndio mke wangu, si ndio? Mambo ndo kama hayo.
Lakini jamani, tujikune tunapojiweza. Yaani pamoja na yote. Yaani tufike mahali tuweze kusema hapana pale ambapo tunaona kabisa vitu haviwezi kwenda.
Pale kuna sehemu ukifika unaona kabisa hii ni ukuta hapa, siwezi toboa, yani siwezi ruka, siwezi fanya kitu.
Yaani kabisa, yani natamani tuwe na hiyo nguvu ya kusema hapana kabla mambo hayajawa mengi. Unajua watu wengi wamejikuta wanaishi kwenye mazoea ambayo sio mapenzi.
Yeah.
Yaani ukimuuliza kwa nini uko pale, kwambia mimi kwa sababu tu unajua mimi nahisi yeye ndo mtu ambaye at least ananielewa.
Mazoea.
No. Kwa nini usiwe sehemu ambayo inakupa furaha? Kwa nini usiwe na mtu ambaye unahisi vile ambavyo unahisi na yeye anahisi hivyo? Unajua haya mazoea Nelly ndo ambayo yanafanya watu wengi, hata watoto wanaozaliwa wanajikuta wanakuwa tu kwenye maisha ambayo hayana upendo.
Yeah, kweli. Unajua wazazi wetu wenyewe hao wamepitia vitu vingi kabla ya kuwa. Si unajua wao wenyewe sio kwamba eti mama au baba ndo alikuwa wa kwanza, huwezi jua.
Sasa natamani sisi kizazi ambacho kinakuja tujitahidi.
Si ndio? Tubala.
Kwa sababu kizazi chetu cha sasa hivi ni kizazi cha uwazi sana, tofauti na wazee wetu.
Yeah. Yeah.
Wazee walikuwa na uwezo wa kustahimili mambo mengi.
Yeah.
Mzazi wako akikufungulia kitabu, kuna kurasa ambazo unasema mimi hata ningeshikiwa panga nisingekubali kuzisoma.
Sasa ndo hizo Amne, wewe kuna vitu ukianza kuhadisiwa na mama yako unaweza ukashangaa umewezaje kubaki. Unaona?
Ndio hicho ninachokisema sasa. Sisi tunatakiwa tuchague furaha jamani.
Sasa ndoa, wewe ogopa kwanza, unapewa cheti kabla ya kuna nini. Uwezi ukasema eti kisa huyu jamaa na hizi tabia eti tuachane tu kirahisi rahisi. Ule ni mkataba mzee.
Kweli Nelly ni mkataba, lakini kuliko kufikia hatua ambayo labda nyinyi wawili mkafikia maamuzi mabaya, mmoja wenu kati yenu akashindwa kuvumilia.
Yeah.
Nelly, kuna vitu ambavyo mkifika stage ambayo wewe you don't care na mwenzako ajali kama ambavyo wewe hujali, kuna vitu ambavyo utavifanya ukihisi kwamba mwenzako ajali, kumbe unamuumiza kwa kiasi kikubwa, unanielewa?
Yeah. Wote mnaumia.
Alafu maamuzi atakayokuja kuyafanya yule mtu ambaye uko naye, jamii nzima itashangaa, mbona alikuwa anaonekana yuko sawa tu, nini kilimfanya afanye vile?
Asema unafiki nao ni mwingi jamani.
Ndio hicho kitu ninachomaanisha. Kama umeona kabisa umefikia stage ya kwamba mimi jamani, hapa tulipofika mimi na Nelly ni basi, Huyu Nelly tunapofika kuna sehemu tutafikishana sehemu mbaya zaidi. Mimi naombeni ninyooshe mikono juu tumalize maisha kwa wema.
Sure. Okay.
That's better kuliko kushikilia kamba ambayo mwisho wa siku itakukata tu mikono yako.
Bana, ni kweli Amne anachoongea. Hatuwezi pinga, ila hatujui mapenzi yanaweza akakufanya nini. Yaani wewe unaweza ukawa unajua kabisa hii sehemu natakiwa niondoke, lakini huwezi toka. Uelewi, ni kama vile miguu imefungwa mawe, yani haiwezi toka.
Umestuck mahali.
Unajua kabisa hii mahali nataka nitoke lakini siwezi. Hapo kuna namna unapigwa funzo. Kwa hiyo funzo lako utalipata, muda utafika, utaondoka.
Utaondoka.
Ila usichoke. Love is a beautiful thing, you know. Si ndio?
Ukikutana na beautiful people pia.
Hata hao wanaotuumiza nao kuna muda wanatupa furaha hiyo.
Ehe. Sasa hiyo ni tofauti Nelly. Anayekuumiza na kukupa furaha, it means nyinyi watu wawili mnapendana. Na kuna ile ambayo hampeani furaha, hampeani maumivu. Yaani nyinyi mpo katikati tu.
Sasa nyie mbona ni kama roboti sasa?
Okay, sasa.
Hamna hisia hapo kati. Kwamba hata ukimwona mwenzio uko na mwingine huoni wivu.
No feelings attached. No feelings attached hapo.
Ai, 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 hiyo ni mbaya.
Yeah.
Hey, hey, hey. Bana, keep sending the messages kupitia namba 0695 684111 ili tuweze kwenda sambamba na hii mada ambayo iko humu ndani. Si ndio? Naona na YouTubers kule wao nao wana comment sana. Say, jamani wameconnect.
Ni bora wewe na connect tu huku.
Yaani wameconnect vibaya mno. Namba ni 0695684111. Nelly Popa right here nikiwa pamoja na Amne.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.